Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule sauti wenu Sera, mzee wa kuwaletea maumbea yanayoendelea mjini kama yote. Leo bwana, tunaye mwanadada Elizabeth Michael Lulu ambaye ameweza kutangaza kupitia mtandao wake kwamba swala zima la kuendelea kutafuta baba ficha baba wa watoto wake ni kama limemshinda, na ameweza kutumia Insta story yake na aliandika kwamba imbombo gafu my children, ni kama aliongea Kichaga hapo, alafu akamaliza akasema to my future children, zoezi la kupata baba yenu naona linataka kushindikana kabisa. Tunajua kwamba kumekuwa na vitu vinavyoendelea katika mahusiano yao, wamekuwa wakiplani ndoa na kila siku zinasongeshwa, yani zinasongeshwa. Wengi wamesema kwamba Lulu amekuwa na ugomvi na wazazi wa Majizzo na ndio sababu kubwa ya Majizzo kutomuoa Lulu, na wengine wakasema kwamba kuna mambo ya kishirikina yanahusishwa kwenye swala zima la Majizzo kuoa, na kuna wengine pia wakasema kwamba chanzo cha Lulu na Majizzo kutoana inaweza ikawa pia ni mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini kuna vitu vingi vinaendelea, ila kubwa katika yote ilikuja DM baada ya Lulu kuongea maneno haya. Mwingine akasema kwamba Lulu alifanya interview juzi, kwa hiyo ana siku 3 ama siku 2 tangu amefanya interview na kusema kwamba yeye hawezi kuongea na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo inawezekana pia hiyo imetrigger ugomvi huo, lakini tukasema kwamba I don't think huo ndio ugomvi mkubwa wa kuweza kumfanya Lulu aweze kugombana na Majizzo kisa tu amesema hawezi kuongea na Hamisa Mobetto. Kitu kingine pia watu wamesema ni kwamba unajua Majizzo amezaa watoto wawili akiwa kwenye mahusiano na Lulu, na ukumbuke tayari Majizzo alikuwa na watoto wengine. Kwa hiyo Lulu ni kama ana baby mama zaidi ya wanne kwa Majizzo. Sasa mtoto mdogo kama Lulu kuwa na baby mama zaidi ya wanne, honestly is so hard. Hata kama ni mtu amekutoa gerezani, kuvumilia vitu kama hivyo ni ngumu sana. Ni stori mbalimbali zimekuja DM ambazo hatuna uhakika ugomvi wao ni nini. Kuna mwingine amesema kwamba kuna mtu kampa taarifa kwamba Majizzo yuko na mwanamke hapa, lakini hiyo sisi tukakataa kwa sababu Lulu alimefikia hatua kwamba anajua Majizzo wanawake wengi wanajigonga kwake, wengine ni macelebrity kabisa, lakini anasema kwamba ataenda huko atalala nao, mwisho wa siku atarudi nyumbani. Kwa I don't think Lulu anaweza kagombana na michepuko kwa sababu tu ya Majizzo. Anajua kabisa ataenda huko, mwisho wa siku atarudi nyumbani. Kwa hiyo hapa ugomvi mkubwa wa Lulu na Majizzo, probably labda Majizzo kampa mwanamke mwingine tena mimba ambaye atakuwa ni baby mama namba 5. Kama sio hiyo, basi Majizzo atakuwa amemgombanisha Lulu baada ya interview ya kuhusu Hamisa Mobetto. Wote hatujajua chanzo. Tuendelee kufuatilia kwa sababu hawa wazee ni watu wa cover up sana sana sana. Mara nyingi vurugu kama hizi zikitokea, utaona wamefanya photoshoot, na kama sio photoshoot utaona wamepost hata video waliokuwa maybe wana work out together 3 months ago, wataposti kama cover up tu ili kuficha mambo yanayoendelea kifamilia. Lakini nadhani hata sasa hivi nyewe waheshimiwa wabunge mmeshajua kwamba kuna kitu kinaendelea. Ndoa imeshaahirishwa zaidi ya mara 5, na tunajua kwamba mtu hawezi kuahirisha ndoa zaidi ya mara 5 bila kuwa na sababu ya msingi. Wewe mdau unasemaje? Comment down below. Usisahau ku subscribe button na notification bell kubaki hapa hapa kwa umbea mwingine unaofuatia. Kama mnavyotujua Original East Media ni bandika bandua. Bye bye.